Hatari sana.
Na by the way, sio tukio langu tu.
Ndio.
Unakumbuka ofisi za Fatma Karume zilipigwa mabomu miezi michache kabla ya shambulio langu?
Ndio, nakumbuka.
Na walisema watafanya unani, watachunguza. They never investigated. Kwa sababu haya ni matendo ya vyombo vya usalama vya nchi hii. Wanatumwa kwenda kuua watu, kwenda kufanya uhalifu.
Ni
Kwa hiyo ikitokea uhalifu umefanyika, hawana mpango wa kuchunguza tukio. La sio hayo tu ambayo watu 400 wameua Fiji, Kibiti.
ya hiyo eneo ya Mkiru. Yes.
Yes. Nani mwandishi wa habari Azory Gwanda amenyakuliwa na watu wanaosemekana ni askari. Ben Saanane alinyakuliwa kutoka nani, akitoka ofisini tu hajaonekana mpaka leo. Na vyote hivi havikuchunguzwa. Mnakumbuka Mohamed Dewji alitekwa nyara akakutwa baada ya siku kadhaa. Nothing. Hakuna nini. Vyombo vya habari vya nani vya usalama vya nchi vimeshiriki katika uhalifu mkubwa sana dhidi ya wananchi wa Tanzania katika hii miaka, na mimi ni mmoja wao tu.
Sawa sawa, ni kweli, ni kweli. Labda tu kwa sababu muda unaenda na pia tunajua unahitaji kupumzika. Labda una mipango gani hasa, kwa sababu tumeona umeanza kufanya mikutano ya hadhara, labda kidogo watu wajue, kwa sababu naona kumekuwa na hamasa kubwa sana wakitaka ufike kila kona ya nchi, na tunajua kwamba sababu moja ambayo ulitaka kufanya matengenezo ya gari ilikuwa kwamba uweze kupata usafiri sasa wa uhakika kufika huko. Labda kama utatueleza baadhi ya mipango ili iwe ni sehemu ya sisi pia kuelewa na kujaribu kuhamasishana katika harakati hizi za kukusaidia.
Kwanza tangu nimerudi Tanzania mwaka jana, mikutano yote ambayo nimefanya yote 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 nimetumia gari aidha ya kukodi au ya kuazimwa na marafiki zangu. Kazi zote ambazo nimefanya kwa nini? Kwa gari ya kukodi. Na gari ya kukodi kwa sababu gari yangu ilikuwa polisi. Sasa huwezi kama una kila siku una kodi, hiyo hela inatoka wapi? Utachangisha, utaomba misaada, utafanya nini mpaka wapi? Mpaka lini? So kwa hili ni kweli nilikuwa nahitaji sana usafiri. Sasa hii gari imepatikana, tumeitoa, iko kwenye hali nzuri. Na nyie wa Tanzania mnasema ipelekwe makumbusho. Ili ipelekwe makumbusho inabidi mimi nipate gari ya kufanyia kazi, kwa sababu itakuwa sio sawa kurudi tena kuazima magari ya watu wakati kuna gari hii inaweza ikafanya kazi, ikitengenezwa sawa sawa inaweza ikafanya kazi. Lakini kama nasema ipelekwe makumbusho, manake ni kwamba tutafute gari mbadala. Na nafurahi na washukuruni kwamba mmeliona hilo na mmeanzisha huo mchango wa kuhakikisha kwamba napata gari mbadala ili hii gari iliyofanyiwa tukio hili baya katika historia yetu iwe ni sehemu ya our collective memory, iwe ni sehemu ya kumbukumbu yetu ya kitaifa kwa siku na miaka ijayo, watoto wetu na watoto wao watakapokuja waje wajifunze juu ya kipindi hiki katika historia yetu na Gari kama hii na majeraha yake itakuwa ni sehemu muhimu ya hiyo kumbukumbu. Kwa hiyo nafurahi kwamba mmeliona hilo mnachanga. Bado kuna kazi kubwa mbele ya kuhakikisha kwamba fedha inapatikana. Leo asubuhi nimetoa taarifa ya siku 5, tumefikisha shilingi milioni 20. Tukiendelea, tukiongeza jitihada, tukipiga debe zaidi, mchango ukapatikana kwa haraka zaidi, tunaweza tukapata gari mapema iwezekanavyo. Kuanzia mwezi ujao, kuanzia tarehe 1 Juni, nitakuwa barabarani kanda ya kati. Kanda ya kati kwa chama chetu inajumuisha mikoa ya Singida, Dodoma na Morogoro. Ndio mikoa
Okay, naona mtandao pia umekohoa tena. Ulikuwa unasema kanda ya kati ni mikoa hiyo ya Singida, Dodoma.
na Morogoro. Nanipata? Hello? Hello?
Unasikika Mheshimiwa Lissu, sema Maria ndio hasikiki.
Nasikika?
We can hear you. Yeah, we can hear you, Honorable Lissu.
Okay.
We can hear you.
Okay. Sawa sawa. Naomba niendelee then. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 Juni mpaka pengine wakati wa uchaguzi wa vijiji na mitaa Oktoba, nitakuwa kwenye kanda hiyo ya kati nikifanya mikutano ya hadhara na kuandaa wananchi kwa ajili ya uchaguzi huo. Kwa hiyo ni kazi kubwa ya miezi mitatu minne hivi. Itakuwa intensive kweli kweli. Na nahitaji usafiri. Tutaenda na gari hii hii pamoja na majeraha yake na nini, tutaenda ifanye kazi, tutaendelea kuitumia mpaka hapo gari mpya itakapopatikana na hii ikawekwa, tukaiweka makumbusho. Hatujazungumza in detail. Tunapozungumza makumbusho, tutawapelekea hawa watu wa serikali hii gari wakaichome moto au kuipoteza, au ni kitu ambacho
Hapana, hapana. Hapana, hapana, hatuwezi kuwakabidhi hawa. Hiyo gari hatuwezi kuwakabidhi. Hiyo makumbusho itakuwa special memorial.
Kwa hiyo ni swala ambalo tutalizungumza kwa kirefu tutakapokuwa tumepata gari mbadala. Inawezekana kabisa, na mimi ninachofikiria tuiweke mahali tuijengee banda la vioo perhaps na vyuma na nini, iwe ni sehemu ya nini ya makumbusho until such time as tunaweza tukawa na imani kwamba ikipelekwa katika makumbusho ya kitaifa au makumbusho rasmi za nchi itakuwa salama. In the meantime we will have to find ways za kuihifadhi kwa namna ambayo watu wataiona, lakini kwa namna ambayo vile vile itakuwa salama. Lakini kifupi ni hivyo. Kuanzia tarehe 1 Juni niko kazini mpaka wakati wa uchaguzi. Labda Julai hivi nitaenda kwenye matibabu kuangalia miguu yangu hii, lakini kazi ni hiyo. Between Juni mosi mpaka Oktoba wakati wa uchaguzi nitakuwa barabarani.
Hongera sana, ingawa bado kidogo sisi tuko concerned na hiyo trauma ya kupanda hiyo gari, lakini of course we know you are strong, lakini bado tunatarajia kwamba tutaweza kupata michango mapema. Lakini kabla hapo pia kuna mtu anaitwa Grayson, naona amenyosha sana mkono, ni kama kuna kitu anataka kukueleza. Grayson, karibu uchangie kidogo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.